Pili. Tamasha la Majimaji Serebuka limeingia kwenye siku yake ya nne huku tayari bingwa wa ngoma za asili ameshapatikana. Na kutoka Songea mkoani Ruvuma, mwanamichezo wetu Evans Mhando ametutumia taarifa zaidi.
Ngoma ya Lizombe ambayo ni ngoma maarufu kwenye mkoa huu wa Ruvuma inaibuka kidedea kwenye tamasha hili la Majimaji Serebuka. Mwalimu wa kikundi hiki cha ngoma ya Lizombe kinachoitwa Jakaya Group ni makazi yake maeneo ya Lisaboni hapa mjini Songea, Ephraim Haule anasema walijipanga kiuhakika na ndio maana wameshinda, na hapa akatoa somo.
Tunaiomba serikali yetu ngoma za asili zirudi tena zianze mashuleni, kwa sababu sisi sasa hivi tunazeeka, tunakwenda wakulisi hawapo, unaona. Kwa hiyo kwa maana hiyo zikianza mashuleni tutawafundisha wale wanachukua ufundi wetu sisi. Kwa hiyo kila vijana sasa kuambia mje twende, mje tuwafundishe, hawataki, wapo na hii muziki nini sijui alikoma sijui nini.
Ngoma ya Mganda ikashika nafasi ya pili, huku Ikioda ikishika nafasi ya tatu, na wenyewe wanasema hawakujiandaa kikamilifu.
Nilikotokea sikujiandaa kamili, hatukucheza tangu muda mrefu, tumejifunza kwa wiki moja. Nikawaambia wenzangu twende tukaone huko wanakotuita.
Kwa kuwa leo tumepata utaratibu wa vigezo, nadhani tutaenda kuelimishana na kurekebisha namna gani mwakani tuchukue ushindi huu.
Waandaaji wa tamasha hili wanasema wamefanikiwa kwa kutosha kwenye mashindano haya ngoma za asili, na hapa anaeleza lengo kuu la tamasha lenyewe.
Lengo kubwa la Majimaji Serebuka ni kuibua vipaji, kuviendeleza, lakini pia kuendeleza biashara za wajasiriamali na wafanyabiashara wakubwa pia.
Kutoka Songea.
Na ngoma ya Lizombe sio tu kucheza kwa staili, lakini lazima uwe msafi sana. Mbona mko zangu kweli? Stori yetu ya kwanza hakuna vumbi, lakini habari ya kwanza tulizungumzia swala zima la watoto kuchezeshwa kwenye ngoma.
Hakuna vumbi kule labda. Mawo.